بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1441، katika darsa tafsir Sa'di rahimahullahu ta'ala tuendelea kusoma tafsiri ya sura Fatir, ikiwa leo biidhnillah ta'ala tutaanza aya ya 36. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. Wale waliokufuru watakuwa na moto wa jahannam, hawahukumiwi wakafa wala hawatapunguziwa adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyomlipa kila mwenye kukufuru sana. Wahum yastarikhuna fiha, na humo watapiga ukelele ndani ya moto wa jahannam. Sallallahu alaihi wasallam. ربنا أخرجنا نعمل صالحا، رحمك الله، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. Watapiga ukelele wakisema, Mola wetu tutoe tukafanye mema, sio yale tuliyokuwa tukiyafanya. Utajibiwa na kuambiwa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum an-nadhir. Utaambiwa, kwani hatukukupeni umri wa kutosha kukumbuka mwenye kukumbuka, na akakujieni mwonyaji? Fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir, basi onjeni adhabu, kwani waliodhulumu hawana wa kuwanusuru. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: لما ذكر تعالى حال أهل الجنة ونعيمهم، قبل هي آية الله سبحانه وتعالى alitaja hali ya watu wa peponi, starehe watakaokuwa nazo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi. Baada ya kutaja neema zao watu wa peponi, dhakara hala ahli an-nar wa adhabahum, akataja hali ya watu wa motoni na adhabu watakaoadhibiwa nayo watu wa motoni. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala sema, walladhina kafaru ay jahadu ma ja'atuhum bihi rusuluhum min al-ayat wa ankaru liqa'a rabbihim, na wale waliokanusha yale waliokuja nayo mitume wao katika aya kuthibitisha ukweli wao, na wakakanusha kuwa iko siku watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote akiishi mwanadamu akiwa haamini kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atafanya kila aina ya uovu na kila aina ya jambo alilokatazwa atalifanya. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kuhusu kupunja katika mizani akasema, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kisha akasema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin 'azim, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Mwanadamu asipoamini kiyama Na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hali yake huwa kama hivi alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haamini iko siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akizungumzia siku hiyo asema liyaumin adhim, ni siku kubwa mno, lakini wengi katika watu hawajui. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama wima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na urefu wa siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, miaka 50,000 watu watasimama wima kuongoja hisabu, miaka 50,000. Allah, la hawla. Walladhina kafaru ay jahadu ma ja'atuhum bihi rusuluhum min al-ayat wa ankaru liqa'a rabbihim lahum naru jahannam yu'adhabuna fiha ashad al-'adhab. Kwa wao ni moto wa jahannam, na ndani yake wataadhibiwa adhabu kali sana. Wa ablagha al-iqab, hakuna anayeadhibu kama Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad, siku hiyo wataiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala watu wa motoni, hakuna anayeadhibu kama Allah subhanahu wa ta'ala. La yuqda alayhim bil maut fayamutu fayastarihu, hawatapitishiwa hukumu ya mauti, wao watakufa ili wapumzike na adhabu hiyo. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, anidhania kuwa masiku yakipita ya watu wa motoni adhabu itapungua. La wallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Ni kila watu wa motoni wakikaa zaidi ndani ya moto wa jahannam na adhabu yazidi zaidi, kama vile kila watu wa peponi wakikaa zaidi peponi na Allah subhanahu wa ta'ala awazidishia katika neema zake. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha فشدة العذاب وعظيمه مستمر عليهم في جميع الآنات واللحظات. Adhabu kali ya moto wa jahannam na ukubwa wake adhabu hiyo ni yenye kuendelea katika kila wakati wanaokuwa ndani ya moto wa jahannam. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyowajazi na kuwalipa kila wingi wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yastarikhuna fiha ay yasrukhuna wa yatasayahuna wa yastaghithun, ndani ya moto wa jahannam watakuwa wakipiga ukelele, adhabu ya uumiza sana, watapiga ukelele na kutaka msaada. Wayaqulun, na watasema rabbana akhrijna, e Mola wetu tutoe ndani ya moto wa jahannam, na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, tukuomba turudishe duniani tutafanya mema sio yale tuliyokuwa tukiyafanya. Fa'tarafu bidhanbihim, kwa hivyo wakakiri kuwa walifanya makosa. Wa'arafu anna Allah adala fihim, na watu wa motoni watakuwa wajua kuwa Allah amewafanyia uadilifu kuwaingiza ndani ya moto wa jahannam. Wao hilo watakuwa wakilikiri, na ndio maana watasema maneno kama haya. Walakin sa'alu ar-raj'ata fi ghairi waqtiha, lakini wameomba kurudishwa duniani katika wakati ambao si wakati wake. Fayuqalu lahum, wataambiwa watu wa motoni, awalam nu'ammirkum ay dahran wa umran, nyinyi hatukuwapa umri katika ulimwengu, tukawapa umri mkaishi katika ulimwengu. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ay yatamakkanu fihi man arada at-tadhakkura min al-amal, umri ambao atamakinika ndani yake yule anayetaka kukumbuka Kufanya amali. Matta'nakum fi dunya wa adrarna alaykum al-arzaq wa qayyadna lakum asbab ar-raha, hatukuwapa starehe duniani, tukateremsha riziki kwenu nyinyi yenye kufuatana, tukawapa kila sababu ambazo ni za raha kwenu nyinyi. Wamadadna lakum fil umr, tukawapa umri mrefu. Watabana alaykum al-ayat, tukafuatiliza na ayat kuonyesha ukweli wa kuwa siku moja mtakutana na Mola wenu. Wa awsalna ilaykum an-nudhur, tukawatumilizia mitume. Wabtalainakum bis-sarra'i wad-dharra, tukawaonja na furaha na madhara. Litunibu ilaina watarji'u ilaina, mitihani tuliyowapa ilikuwa malengo ni mrejee kwetu na mtubie kwetu. Falam yanja fikum indhara, lakini maonyo yote haya hayakufaa chochote kwa nyinyi. Walam tufid fikum maw'idha, wala mawaidha hayakuwafaa chochote. Wa akharna ankum al'uquba, pamoja na hayo yote sisi tukawacheleweshea adhabu. Ni wangapi katika watu leo wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi wanaofanya maasi mpaka wakamfanyia tahaddi Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofanya umma waliopita. Sawaa'un alaina awa'afta am lam takun min alwa'idhin in hadha illa khuluqul awwalin wama nahnu bimu'adhabin. Walikuwa wakiwaambia mitume wao, wewe toa mawaidha ama usitoe mawaidha, kwetu sawa tu, na wala sisi hatuadhibiwi. Bali baadhi yao wakisema fatina bi'adhabillahi in kunta min as-sadiqin, tuletee adhabu ya Allah ikiwa wewe ni mkweli. Wengi katika watu waghurika na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wengi katika watu wakiona wafanya maasi na Allah subhanahu wa ta'ala awapa katika umri. Inna Allah la yumli lidhalim, Allah humpa umri na muda na muhula dhalim, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, lakini ikifika ile siku akimkamata, wallahi hawezi kuponyoka na mkamato wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala akipatiliza watu wa kijiji wakiwa ni madhalim, wamejidhulumu nafsi zao, wallahi kupatiliza kwake kuumiza sana subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika watu waghurika kwa Allah awapa katika umri, awapa katika siha, awapa katika mali, wazidi kutokomea katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inma numli lahum liyazdadu kufra, Allah asema sisi tuwapa ili wazidi kutukufuru na adhabu iwe zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kesho watakapokuwa waingizwa ndani ya moto wa Jahannam, malaika ambao wamewakilishwa na milango ya moto watawauliza hawa watu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqa'a yawmikum hadha, nyinyi hamkujiliwa na mitume nyinyi wakawasomea aya za Mola wenu na kuwaonya siku hii nzito? Yani vipi nyinyi musikie kuhusu moto wa Jahannam kisha bado mwaja katika moto wa Jahannam, fanya amal zinazowapeleka ndani ya moto wa Jahannam? Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin. Hawatakataa wao. Ndani ya moto wa Jahannam watakuwa wakisema waqalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Allah sema fa'tarafu bidhanbihim, wakakiri kosa lao, wajua wao kama wafanya makosa na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu. Na katika maneno watakaoambiwa watu wa motoni, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, mlikuwa madhania kuwa tuliwaumba upuzi tu kule duniani ha? Na kwetu sisi hamtarejea. Fata'ala Allahu al-malikul haq, Allah ametakasika, hawezi kuumba kiumbe kwa ajili ya upuzi. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, wallahi Allah hakuziumba mbingu na ardhi kwa ajili ya upuzi, kwa batil. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndio dhanna ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa jahannam. Usighurike, usighurike ukawa fanya dhambi na waendelea kufanya ukasahau kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akupa muda na ni mpole kwako wewe. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua wakati waifanya ile dhambi ikawa ndio ajali yako itakufikia, waliyadhu billah. Wa akharna ankum al'uquba hatta idha inqadat ajalukum wa tammat a'marukum, mpaka ile ajal na masiku mlioandikiwa kubakia ulimwenguni na umri wenu unapoisha. Warahaltum an dari al-imkani bi asharri al-halat, Mkatoka katika nyumba ambayo mlikuwa na uwezo wa kurudi nyuma katika hali ya shari na mbovu kabisa. Wawasaltum ila hadhihi ad-dar, dar al-jazai ala al-a'mal, mkafika katika nyumba hii, nyumba ya malipo kwa amali zenu. Sa'altum ar-raj'a, leo ndiyo maomba mregesho duniani. Haihata haihat, hilo jambo liko mbali sana, liko mbali sana. Fata waqtu al-imkan, ule wakati ambao mlikuwa mwaweza kurudi ushapita. Na sisi walillahi alhamdu wal minna tusikia maneno haya tukiwa bado tuko hai, tuna muda wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata waqtu al-imkan wa ghadiba alaykum ar-rahim ar-rahman, amewakasirikia mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala asifika kwa sifa ya rahma, na rehma yake imeenea kila kitu. Katika suratu Maryam Allah subhanahu wa ta'ala azungumza maneno kwa hasira na maneno ya kukemea, lakini bado atumia jina la Ar-Rahman. Chunguza katika suratu Maryam, waqalu ittakhadha Ar-Rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-Rahmani walada. Ibrahim amwambia babake, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-Rahman, naogopa isije ikakugusa adhabu kutoka kwa yule mwingi wa rehma. Bimaana huyu ni mwingi wa rehma, anayeadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hastahiki kurehemewa na yote. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye asifiwa kwa sifa ya Ar-Rahman, kwa ni mwingi wa rehma na ni jina lake Ar-Rahman Ar-Rahim, kisha wewe waadhibiwa na wakasirikiwa na yule mwingi wa rehma, utakuwa muovu kiasi gani? Uovu wako utakuwa umepita mipaka. Na ndio maana wakakiri wao kuwa ni wakosi, waomba kurejeshwa duniani. Kwa hivyo Allah amewakasirikia, washtadda alaykum adhabun nar, na adhabu ya moto leo imewazidia. Wanasiakum ahlul janna, na watu wa peponi wamewasahau. Watu wa peponi kule wako katika habari zingine kabisa. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, washasahau kabisa, hata kama kuna watu walikuwa na wao huku katika watu wa motoni, wal billah. Hali mbaya sana. Na mwanzo mwanzo watu wa peponi watakapoingia peponi watakuwa wakiwakumbuka wale watu waliojaribu kuwapoteza. Wanapokaa kuzungumza watu wa peponi watakuwa wasema, inni kana li qarin, mimi nilikuwa na mwenzangu kule duniani. Yaqulu a innaka lamina almusaddiqin, wewe waweza kuamini haya maneno? Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, tukifa sisi tukawa mchanga kweli tutarejeshwa tena tuhesabiwe? Qala hal antum muttali'un, watu wa peponi watizama tizama. Fattala'a faraahu fi sawa'il jahim, akimtizama amuona yule mwenzake alikuwa akifanya dhihaka na haki kule duniani, yuko ndani ya moto wa jahannam. Qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Hapo watamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika adhabu ya watu wa motoni yenye kuwaumiza pia, wataonyeshwa starehe wanazozipata watu wa peponi. Wanada ashabu an-nari ashab al-janna an afidhu alaina min al-ma au mimma razaqakum Allah. Watu wa motoni watakuwa wakiwaita watu wa peponi, na sisi angalau tupeni hayo maji mlionayo huko, au kile ambacho Allah amewaruzukuni. Jawabu itakuwa qalu inna Allah harramahuma ala al-kafirin, Allah ameviharamisha hivi kutokamana na makafiri. Kwa hiyo waona watu wastarehe kule na wewe waadhibiwa ndani ya moto wa jahannam. Na miongoni mwa starehe za watu wa peponi watakuwa wakiwaona wale waliokuwa wakiwatesa hapa duniani katika kufara ndani ya moto wa jahannam. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Kisha mwisho asema falyawma alladhina amanu minal kufari yadhhakun ala al-araiki yanzurun. Fikiria watu wako kwenye makochi wa kutizama, fulani yule angalia anavyoadhibiwa huyo, baki huko huko tustarehe sisi huko. Alikuwa akiwaudhi hapa duniani, akiwaadhibu hapa duniani vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu waonaje wewe mtu anayekudhulumu, anayekuonea hapa hapa duniani, kisha ghafla amekamatwa atandikwa, moyo wako wasikia kama wapumzishwa, alhamdulillah. Angalia Allah anavyomfanya aadhibiwa. Sasa wangapi hufurahisha moyo, wayashfi sudura qaumin mu'minin. Sasa tizama ndani ya pepo ya Allah, hii ndio inayokuwa hali ya watu wa motoni na peponi. Famkuthu fiha khalidina mukhalladin, Taambiwa sasa kaeni ndani ya moto wa jahannam milele. Wa fil adhabi muhanin, na ndani ya adhabu mkiwa mmetwezwa na kudhalilishwa. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala asema fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir yansuruhum fayukhrijuhum minha au yukhaffifu anhum min adhabiha. Na watu wa motoni hawatapata mwenye kuwanusuru wakatoka ndani ya moto wa jahannam, wala hawatapata mwenye kuwanusuru kwa kuwakhafifishia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moto wa jahannam. Na'udhu billahi minan nar wa min hali ahli an-nar. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.